Mheshimiwa DC, nikupongeze, naona wewe umekwisha anza. Lakini kwa namna ya pekee niwapongeze sana Wanatarime kushirikiana na chama kwa initiative nzuri hii mlioianzisha ya ufugaji wa nyuki. Kama sote tunavyofuatilia nyuki sasa hivi, swala na biashara ya asali imekuwa nayo ni biashara ambayo wazungu wao wanasema lucrative business. Ni biashara ambayo ni ya uhakika na fedha yake ipo nje nje, soko lipo.
Sahihi kabisa.
Lakini Mheshimiwa DC, mmenifurahisha zaidi. Mmenifurahisha zaidi kwa sababu mradi huu mliobuni kwa ajili ya wazee unasadifu kabisa mazingira ya wazee.
Sahihi kabisa.
Hiyo misitu mnayoiona leo isinge kuwepo kama sio jitihada za wazee hawa.
Kabisa.
Sasa mlipoleta mradi ambao utawezesha kupata basi au kuvuna kile walichokitunza ni jambo zuri sana. Wewe umeita misitu kwamba ni ofisi za wazee. Hiyo ni kweli. Bila wazee wetu hawa, mvua sehemu nyingine huenda zisinyeshe, huenda usiwe na hiyo miti, na bila ukali na uimara wa wazee wetu hawa, si ajabu vizazi hivi vya sasa kama wewe Mheshimiwa DC, nyie mko spidi, si ajabu mngekuwa mmeshafeka hiyo miti yote. Sasa mnapowapa wazee hawa miradi ambayo itawafanya waendelee kuwa karibu na misitu hii, ni jambo jema sana, na hongereni sana Wanatarime. Hongereni sana. Nikutakeni tu muendelee kuwa na moyo huo na ubunifu huo. Na ubunifu huo. Kwa wazee wangu wa Tarime niseme tu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inautizama mkoa wetu wa Mara kwa jicho la pekee sana. Mama yuko nasi, kama mnavyofuatilia miradi mingi mingi, amekuwa akitoa fedha kwenye mkoa wetu. Sasa kwenye wilaya ya Tarime ninyi ni mashahidi. Tunayo miradi mingi sana ambayo serikali imetoa fedha. Mingine nilikuwa juzi hapa naifuatilia ili utekelezaji wake ukamilike kwa wakati. Ule mradi mkubwa wa maji kutoka Rorya kuja Tarime. Ule mradi ni mkubwa, nadhani kwa miradi iliyopo sasa hivi ndio utakuwa mradi mkubwa kabisa katika mkoa wa Mara. Mradi wa bilioni 134.4. Hizi fedha ni nyingi na zinazidi bajeti ya mwaka ya baadhi ya wizara. Lakini Mheshimiwa Rais ameuleta mradi huo wa maji kwa ajili ya Wanatarime. Tumpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Lakini si hilo tu, nadhani mnafuatilia ujenzi wa masoko haya ya kimkakati ya mazao. Soko la Tarime mjini na soko jingine lile kule mpakani, kwa ajili ya kuwezesha sasa sisi Wanatarime kufanya biashara vizuri na kulifikia soko la kimataifa. Kama tunavyofahamu sisi tuna mpaka huo, tunapokuwa na soko la uhakika basi tunakuwa na uhakika wa kipato cha uhakika kwenye jamii yetu. Na jamii tulivu ni jamii ambayo ina kipato cha uhakika pia. Si huko tu, tunaona barabara ile ya kwenda Mugumu iko kwenye mchakato. Kuna wakati hapo katikati mkandarasi anakimbia, miradi imekuwa mingi, lakini anarudi. Serikali inaendelea kufuatilia na tunataka kuhakikisha barabara ile inakamilika moja kwa moja mpaka Mugumu. Si hayo tu, kwenye miradi sasa ya hospitali, shule, na miradi mingine, nadhani ninyi ni mashahidi kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameubeba mkoa wetu. Mimi nilikuwa napiga hesabu pale nikiangalia kwa haraka haraka kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, minne sasa tunasema, ambayo Mheshimiwa Rais amekaa madarakani, mkoa wa Mara tumepata shilingi trilioni 1 bilioni 300 milioni 659 na ushe kwa ajili ya miradi ya maendeleo ndani ya miaka mingapi? Miaka minne.
Na bado anaendelea kuleta, hajakoma, anaendelea kuleta. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa nyie wazee ni hazina. Wazee nyie mnafahamu mengi. Sisi wengine hapa umri huu mi kidogo nafuu, umri wa Mheshimiwa DC hapa, wao wanaweza wasijue zamani palikuwaje, lakini nyie mnaifahamu zamani yetu Mara, zamani yetu Tarime mnaijua. Hiyo zamani ndio ya sasa kwenye huduma za msingi? Hata kidogo, hata kidogo. Tunafahamu wananchi walivyokuwa wanapata shida kwenda kupata matibabu Bugando. Kila mtu ilikuwa akiugua mbio ni wapi? Hata mguu umevunjika kidogo mbio Bugando. Lakini hayo sasa hivi hiyo adha haipo. Huduma mnaanza kuzipata hapa Tarime, nyingine mnazipata pale Kwangwa. Na ile hospitali ya Kwangwa inaendelea kuboreshwa. Vituo vya afya na vyenyewe viko vizuri na vyenyewe vinaendelea kuboreshwa. Jamani, Mama Samia asipate makofi yake jamani. Asipopata mikono ya makofi yake, nadhani hata nyie wazee wa kimila sasa mtakuwa na kila sababu hata ya kutulaani sasa. Hiyo laana mkitupiga ya kutompa mama nani mitano tena tusipotiki Oktoba, mkitupiga laana itafika. Kwa hiyo ni waombe tu wazee wangu, wazee wetu, muendelee kuielimisha jamii, wajulisheni vijana wapi tumetoka na nini mnachokiona huko tunakoelekea. Yale mambo mengine nasema tuachie serikali, tunayafanyia kazi, hususan swala la bima ya wazee. Nadhani wote mmeshapata bima sasa. Bado? Okay. Hilo linashughulikiwa. Kuna wakati serikali ilianzisha mchakato maalum kwa ajili ya bima ya wazee, lakini ikaonekana kama ile haina ulazima sana kwa sasa, kwa sababu sera iliyopo sasa hivi ni kila mwananchi kuwa na bima ya afya. Lakini pia kwa sera kwenye matibabu, ni sera ya serikali kwamba wazee wote matibabu bure. Ukienda hospitali kuna wengine wakikucheki wanasema wengine wanalalamika kuna ka bureaucracy, kuna mnaita nini urasimu, kuna kaurasimu. Mzee umeenda pale wanasema huyu bwana asitibiwe bure, au wanazunguka zunguka au wanasema hakuna dawa au nini. Of course kuna wakati dawa hazipo, na kuna wakati kuna wazee wengine unaona huyu sasa ukimtibu bure naye huyu unakuwa kama unamvunjia heshima.